Baba mkwe jambo. Mimi ni Anombi, kijana mwenye ameoa mtoto wako. Sasa baba mkwe, tumekuwa tukisumbuana na wewe sana kuhusu mambo na mahari. Mahari ya msichana yako. Sasa nimeamua sasa mahari naleta. Nitaleta mahari. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Sasa saa hii, wachana ile ingine nilikwambia ninaleta lakini sikuleta. Sasa hii ni ukweli kabisa hata Jumamosi. Jumamosi mimi nakuletea mahari. Lakini sasa nataka tufanye hivi. Ya hizo ng'ombe zenye naleta, nitakuwa nimeandika juu. Nitakuwa nimeandika juu, hizi ng'ombe si za kuuzwa. Na in case hii ng'ombe ipotee, naweka hapo namba yangu ya simu, mtu apige hii namba ya simu. Ama in case ikiuzwa, mtu apige hii namba yangu ya simu. Baba mkwe najua ni kwa nini. Sasa si unajua nimeamua naleta hizo ng'ombe na ng'ombe unajua si kuokota. Nimenunua. Na sasa venye nimenunua, nataka aje kila mtu ajue kwamba mimi ndio nimezileta. Alafu kitu ingine pia, hizi ng'ombe ndaandika this cows is property of Anombi. Unaona? Kila mtu kwa village lazima wajue ni mimi ndio nimeleta hizo ng'ombe. Na in case tu msichana wenyu pia anini adecide kwamba anatoka kwangu anarudi kwenyu, hizo ng'ombe unajua bado sasa ni property yangu. Sasa itabidi nimezikujia tu. Ndio maana niliandika hazifai kuuzwa. Mimi sina ubaya. Unajua inaweza kuwa sasa ni ukora msichana wako anataka kufanya na mimi. Sasa mimi nilete ng'ombe alafu kidogo kidogo aamue anarudi kwenyu. Sasa mimi ndio nimeamua nafanya aje hizo ng'ombe mimi naleta, lakini kwa sababu nitakuwa nimeziandika itabidi sasa mzilinde vizuri. Na in case ikufe, in case tu ng'ombe moja ikufe, mnipigie simu nikuje kudhibitisha imekufa. Na kama imekufa hivyo, na make sure nimeichoma kabisa imekuwa jivu, ndio niondoke huko kwenyu. Si ati mniambie tu oh, tulizika. Mkizika ng'ombe yangu bila mimi kukua hapo, itabidi mmenunua tu ingine mreplace. Aya, sawa sawa, nyinyi jitayarisheni, tunaleta ng'ombe. Sawa sawa. Baba mkwe hapana, si masharti. Hivyo ndio vitu yafaa ziende. Isikuwe ati ni ukora ukora mnajaribu kufanya, hapana. Vitu tu ziende sambamba kabisa. Si mimi nawaletea ng'ombe zangu. Na mmenipea msichana wenyu. Basi. Aya, Saturday tuonane. Aya, kwa heri.